Wasikiliza wewe chura, sikia, nisikie kwa makini. Kipigo nilichokupiga mara ya kwanza naona kikutoshi. Leo nakukata kichwa mbele ya marafiki zako hapa.
Oa, masa kuchinjana wapi na wapi mwanangu? Sasa mbona unataka kumzuru mwenzako mbele za watu?
Oa, kausha, hayakuhusu.
Oa wewe, oa, hebu mwachie kwanza.
Oa wewe hapa mtaani babu. Hizo pigo unazoleta sio babu, unazingua.
Au vipi? Najikuta wengi au vipi?
Afu hao ndo wezi hawa.
Najiona wengi au vipi? Baridi.
Wadogo jishikilie babu, hapo kwenye si wenyewe wauni kama wewe vile vile.
Oa, vipi babu?
Loni. Vipi Loni? Kwani una ugomvi nao mshikaji? Kikweli huyu jamaa mimi simfahamu. Na ili tukio sio la mara ya kwanza. Unakumbuka siku ile nilivyokuambia nimevamiwa na wauni? Ehe. Huyu kijana pia alikuwa mmoja wao. Sasa sijajua tatizo ni nini na sijajua ni kwa nini ananifuatilia.
Ndugu yangu, una kila sababu ya kujua nini chanzo tatizo, kwa sababu anavyoonekana huyu kijana anaweza akakuzuru.
Sawa, mimi nimewaelewa. Kasharibu mudi yangu tayari. Ngoja nifike maskani mara moja. Basi poa. Ila kuwa makini sana rafiki yangu. Poa. Si. Kiukweli rafiki yangu anapitia changamoto ngumu sana mwanangu. Ni kuhusu huyu kijana. Lakini usijali. Mimi naamini yote yataisha.
Basi sawa, tutajua jinsi gani ya kumsaidia.
Sawa. Mambo dada.
Wewe nakusikiliza, ongea shida yako.
Samahani dada yangu. Naomba unipe walau dakika 2 niweze kuzungumza na wewe.
Nakusikiliza.
Okay, sawa. Kwanza nisingependa nikuite dada. Mimi naitwa Festo. Sijajua mwenzangu anaitwa nani.
Mimi naitwa Eliza.
Eliza. Hongera sana, jina lako ni zuri sana. Eliza. Kama hutojali ningependa unisaidie namba yako ya simu.
Sina simu.
Okay, sawa. Lakini basi naomba nipajue hata kwenu basi ili nijue jinsi gani ya kukupata.
Hii, we kaka vipi? Kwetu tena? Mimi nipishege.
Mambo.
Poa.
Nashukuru kwa kukutana na wewe. Maana nimekuwa nikikutafuta siku nyingi sana, sikufanikiwa kukuona. Kabla ya yote mimi nikushukuru kwa msaada ambao ulionifanyia.
Sawa. Na mimi mwenyewe vile vile nimefurahi sana kukutana na wewe. Kwa sababu mara nyingi sana nikikutana na yeye nakuta ni mtu mwenye shida na sijui shida zaidi ni nini.
Kiukweli ni matatizo tu ya kidunia. Na kabla ya yote mimi ningeomba tufahamiane. Mimi naitwa Roni. Sijajua mwenzangu unaitwa nani.
Mimi naitwa Laika.
Laika. Laika, kama hutojali ningependa uwe rafiki yangu. Maana umekuwa ni mtu mwenye moyo mzuri.
Sawa.
Basi nimefurahi kwa kunikubalia. Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Naweza nikakusindikiza? Basi twende.
Poa, niambie.
Poa. Leo ni na surprise yako.
Surprise?
Yeah.
Surprise gani?
Nimekuletea chakula.
Sina haja ya kula chakula chako.
Kwa nini?
Fifi. Hivi mara ngapi niongee unielewe? Nimeshakwambia zaidi ya mara moja kwamba sikupendi. Kwa nini unajipendekeza? Sasa kwa taarifa yako, sihitaji nikuone ukiendelea kujipendekeza kwangu.
Leo.
Ah, mama, ngoja nikuachie kidogo hela ya maji.
Asante baba.
Ah, usijali mama.
Mama, huyu mtu kafuata nini hapa nyumbani?
Laika, kwani kuna shida yote wageni kuja hapa nyumbani?
Hapana mama, sijamaanisha hivyo.
Oa, yule bi mkubwa kanipa bangi ya chungu kinoma yani. Hata mimi siamini. Oh, sister. Bili hapo nikuelekeze. Oh, dadangu. Oh, sister. Humu bakuli kuna nini kwanza?
Chakula.
Sikiliza, mimi sitaki nikuumize. Hebu achia hivi. Oh, sikiliza dadangu, sitaki nikuumize. Sitaki kuharibu uzuri wako, potea. Oh, sikia. Oh, ugali.
Wae. Ah, bwana. Wajua tuchimbia hapa mwanangu.
Oh, sikia, kwani wewe una wazazi?
Wakausha mwanangu. Tunajua mwenyewe nilikuwa na nini ya kinyama yani.
Oa, mimi naomba mtu apite na chips hapa. Tutafaidi kinoma.
Wa kinoma mwanangu.
Wasikwambii. Oa.
Toa ugali mtamu kibaya.